Hivyo tusome kuhusu tahakiki. Kwa hivyo sikiliza, tahakiki ya aina yote ile ni kazi ngumu, na pengine tahakiki ya kamusi ni kazi ngumu zaidi. Kamusi haisomeki kwa mtiririko endelevu kama ilivyo kwa vitabu vinginevyo ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya kinathari. Hata maneno yaliyo chini ya alfabeti moja yanakufanya ujisikie kana kwamba unayasoma kwa kurukaruka kutokana na mambo kadhaa, pakiwemo tofauti za ngeli, maana zake na taarifa zilizotolewa kwa kila neno. Kwa sababu hizo, ugumu na uchovu wa kupita kamusi ili kuweza kuiandikia tahakiki murwa unaongezeka maradufu. Aidha, mtu analazimika kutumia njia tofauti na zile zitumikazo katika kupitia maandishi ya kawaida. Hivyo basi, ningependa kukiri tangu mwanzo kwamba tahakiki ifuatayo haitokani na kuisoma kamusi yote. Sehemu pekee iliyosomwa kwa uangalifu na ukamilifu wa kutosha ni maelekezo kuhusu matumizi ya kamusi hii. Mambo mengine yatakayojitokeza yalipatikana kupitia udondosaji usioongozwa na utaratibu maalumu. Kimsingi, tahakiki ni shughuli inayohusu utoaji wa maoni ya kazi ya mtu au watu wengine. Ni shughuli inayojumuisha uchambuzi na tathmini ya kazi husika ili iweze kuonyesha ubora, manufaa, mchango pamoja na mapungufu yake. Ufanikishaji wa azma hiyo unahitaji uzingatizi wa mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo ni kujiwekea hoja na vigezo aghalabu vya kitaaluma kwa ajili ya kutegemeza na kuhimili maoni yatolewayo. Hapo ndipo ugumu mwingine unapoanzia. Kwa maana katika taaluma hai, aghalabu hoja na vigezo pakiwemo hata misingi ya kinadharia ni mambo ambayo yanadahilika na kujadilika. Haikanushiki kuwa mara nyingi hali hii ndiyo inayorutubisha na pengine kukuza na kuboresha taaluma kwa kutoa mianya ya kutofautiana na hata kutokubaliana kabisa miongoni mwa wataaluma. Sitegemei kwamba tahakiki hii itaweza kutupeleka huko, kwa maana inatawaliwa na kuongozwa na kigezo kikuu kimoja tu ambacho kitatajwa hapo punde. Ni matumaini yangu kwamba patakuwepo na tahakiki nyingine ambazo zitaweza kuzingatia masuala muhimu ya kitaaluma kwa ajili ya kukidhi kiu ya wanataaluma. Kigezo kinacho kwa kawaida, mtumiaji yeyote wa kamusi anatakiwa au angalau anatarajiwa kusoma na kuyaelewa maelezo kuhusu matumizi ya kamusi husika ili aweze kunufaika ipasavyo. Lakini kwa mwanafunzi wa lugha, sharti hili linakuwa na uzito wa kipekee. Hali hiyo inatokana na wanafunzi wake. Kwa hiyo tunadhani kuna haja ya kudurusu maelezo yanayotolewa katika mwongozo kuangalia kama yanamsaidia mtumiaji mtarajiwa wa kingi. Baada ya kuyapitia maelezo ya mwongozo, sikuwa na shaka lolote kuwa kiwango cha ubora wake kingeweza kuongezwa. Jambo moja ambalo linajitokeza mara moja ni kwamba ni matumizi ya istilahi mpya ambazo hazikufasiliwa hata kidogo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba istilahi hizo hazikuingizwa katika kamusi yenyewe. Hata kama maana za baadhi ya istilahi hizo zinaweza kueleweka kutokana na muktadha ambamo zimetumika, bado hiyo si sababu tosha ya kutoziweka ndani ya kamusi. Ilitarajiwa kwamba kwa kuwa istilahi hizo zina kazi mahususi za kitaaluma, maana yake zitapaswa kufasiliwa bayana ili kuepukana na utata wowote ule unaoweza kujitokeza. Kwa hivyo Kiswahili juzuu 63 Tuki mwaka 2002.
Tukizungumzia kuhusu tahakiki, tahakiki ni nini? Tahakiki ni maelezo ambayo yanatolewa baada ya kusoma makala, iwe nakala au jalada au kitabu fulani, ambacho ukitoa makala hayo unaandika tahakiki kuonyesha uzuri, mtu asome hicho kitabu, uzuri wacho, ni mambo gani yanagusiwa ambayo ni muhimu, ili wewe mwenyewe utake kufanya nini, kukisoma. Tahakiki ni maandishi ambayo yanakwambia kama unapaswa kutumia kitabu hiki kama ni darasani. Kwa mfano nikikupa mfano, kuna Uhondo wa Kiswahili kidato cha kwanza, si ndio? Kuna Kiswahili fasaha kidato cha kwanza, si ndio? Kuna Kiswahili kitukuzwe kidato cha kwanza, au sio? Kwa hivyo mtu anaweza kuandika, kuangalia vitabu hivi vyote kwa undani vitatu na andike tahakiki, akigusia kila kitabu ili kuona ni kipi ambacho wanafunzi wanapaswa kutumia. Anaangalia uzuri wa kile kitabu katika wewe kukuwezesha kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha. Aangalie pia utawezaje kuandika Kiswahili kwa ufasaha, na pia itakusaidiaje wewe kujua maadili katika jamii. Siku hizi maadili yanakuzwa sana. Ukiangalia hadithi ambazo tunasoma ni za maadili, kukufunza wewe maadili ambayo katika jamii. Kwa hivyo vigezo hivyo vinatumiwa sana, kwa sababu wakati mwingi ukiangalia, unaangalia sehemu, ukiangalia pale kwenye yaliyomo, unaambiwa lazima usome kusikiliza na kuzungumza, uweze kusoma, kuandika, si ndio? Ufahamu unakufunza maadili, sarufi inakufunza mambo ya kuandika, si ndio? Kwa hivyo ukiandikiwa tahakiki utajua kama Uhondo ndio utatumia, Kitukuzwe, utaambiwa kitabu kipi ni kizuri na kinagusia mambo gani. Pia ukiangalia kitabu kile kinakwambia pia, samahani, tahakiki ile inakwambia pia kama unapaswa kusoma sehemu fulani ya kitabu hicho pekee au sehemu yote. Pia inakosoa kitabu hicho. Kama ukiangalia hapa katika makala haya tumesoma sasa kuhusu tahakiki. Amesema kuwa alikuwa anaangalia kamusi, si ndio? Matumizi ya kamusi ili aone kama inafaa. Akasema kamusi si kama kitabu cha kawaida. Kamusi lazima ina upekee wake wa kuangaliwa matumizi yake. Kwa hivyo hakuangalia kamusi yote, aliangalia sehemu moja tu ya kamusi na ndio akatoa maelezo hayo. Akasema kuwa kuna uzuri na pia kuna ubaya wake, na akasema kuna istilahi ambazo zimetumika ambazo ni nzuri na kuna zingine ambazo hajaweka, si ndio? Kwa hivyo vile vile ukitahakiki kitabu. Sasa ndio maana wakati Uhondo ulichaguliwa, Uhondo huu kitabu hiki cha kidato cha kwanza, wale ambao ni wasimamizi wa mtaala huu waliangalia Kitukuzwe pia fasaha, si ndio? Na wakazungumzia kwa nini vitabu hivyo ni vizuri au ni vibaya na kwa nini hiki ni kizuri, ndio wakachagua hiki. Lakini ukiangalia wale ambao wanaendeleza mambo haya ya ualimu, samani ya mambo ya masomo, walichagua kidato cha pili kutumia nini? Kitukuzwe. Kiswahili Kitukuzwe ndio utatumia kidato cha pili. Cha tatu pia Kiswahili Kitukuzwe. Cha nne ni Kiswahili fasaha. Fasaha ndio utatumia kidato cha nne. Kwa hivyo kuna sababu. Kwa hivyo lazima yule ambaye apitie kitabu chote ndio ajue kama aseme uzuri wa kile kitabu, ubaya wacho, kitu kama hicho, ndio aweze kukitumia. Pia tahakiki najua huwa inatumika wakati mwingi kuchagulia vitabu ambavyo unasoma hapa shuleni, vitabu teule. Riwaya, tulikuwa tunasoma riwaya ya Chozi la Heri, sasa tunasoma Nguu za Jadi. Kwa hivyo kwanza kulikuwa na riwaya nyingi sana, waandishi ni wengi, si ndio? Lakini wakakuja kuchagua. Kwa hivyo walisoma vitabu vyote wakaangalia ni vipi ambavyo vitakufunza wewe mwanafunzi mambo ambayo yanakadiriwa ufunzwe. Kwenye silabasi mambo ambayo wewe unafunzwa, je, yako yanaonekana vizuri katika vitabu hivi? Wale ambao wanaunda ndio walisema hivyo, kitabu hicho ndio kikachaguliwa. Vile vile Mapambazuko ya Machweo au Bembea ya Maisha. Kwa hivyo vitabu katika mambo haya ya kuandika tahakiki ya kitabu, huwezi ukaambiwa pale mwishoni Mwishoni na kanseli uandike tahakiki ya kitabu. Si ni kazi nyingi? Huwezi, lakini vizuri ujue, kwa sababu unaweza kuwa utapata kuwa wakati mwingine hata tahakiki inaandikwa kwenye gazeti. Ni kwa sababu siku hizi watu wasomi gazeti. Hata kwenye mtandao kuna tahakiki ya vitabu. Ukitaka kusoma vitabu, wale huwa wanasoma vitabu sana. Ukitaka kusoma vitabu, wakati mwingi wengine mtu anakwambia usome hiki kitabu ni kizuri, lakini umwamini, unaenda kwanza unaangalia, si ndio? Tahakiki ya kitabu hiki, wale wamesema kitabu hiki ni kizuri, nikisome au la, si ndio? Na kwa nini nikisome? Sasa wanaandika tahakiki kuhusu kile kitabu. Yaani ni ufupisho tu, lakini si kila kitu, si ufupisho hasa, kwa sababu haigusi yale mambo. Unagusia kijuujuu ufaafu wa kile kitabu, pia unagusia kuhusu mwandishi wa kile kitabu, kazi ambazo wameandika na kwa nini kitabu hicho kinafaa na kitabu hicho kimepungukiwa upande gani. Kwa hivyo ilikuwa muhimu nikuelezee kuhusu tahakiki.